Pesa ya Kenya haiwezani na dola, lakini dola inawezana na pesa ya Kenya. Haleluya. Kwa hivyo dola, sisi tuna dola, ile dola ya kimbinguni ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Huyo anashindana roho, hakuna roho inamweza. Hakuna roho hata moja inamweza. All right. Praise to God. Hata ije roho gani haiwezani na hiyo roho. Hiyo roho ni roho yenye uwezo wa kumaliza mambo yote. Sasa je, mnaamini hivyo? Amen. Ukiamini hivyo basi huwezi kuamini isipokuwa Mungu mwenyewe akupatie neema ya kuamini. Sababu imani ni kipawa. Praise be to God. Yeah. Kwa hivyo haturingi, lakini hatuwezi kunyamaza. Haturingi lakini hatunyamazi. Sababu tulikuwa na ndugu yetu mkubwa, alikuwa haringi lakini hanyamazi. Hakuna siku aliringia nguvu za Mungu kuzionyesha, lakini alikuwa hanyamazi nazo. Anazidhihirisha bila kuogopa. Yeah. Ni waregeshe kwa Yesu Kristo, ndugu yetu mkubwa kabisa. Haringi. Lakini amepitia mahali kuna bwawa ambalo maji yakitibuliwa, mtu mmoja akiingia anapona. All right. Na najua hiyo ndio iliyoko pale. Lakini katika sababu ya kuangalia huyu jamaa miaka 38, hatafika huyu. Hatafika. Na sababu hata mwenyewe anasema kile kitibuliwa wengine wanasukuma mbele, nafika mbele yangu, mimi nabaki hapa hapa. Anasema sasa huyu kwa sababu siringi lakini hizi nguvu ninazo. Fanya hivi wewe mzee, beba hapa mkeka wako uende. Halo. Akabeba. Akutana na watu, wewe leo Sabato baba nambeba. Asema mimi aliyeniponya aliniambia nibebe. Kwa hivyo aliyeniponya aliniambia nibebe. Kwa hivyo mambo ya kubeba si yangu, mtafuteni yeye aliambia nibebe. Mwaniletea shida za bure. Ndani simjui lakini aliniambia nibebe. Kwa hivyo yeye alifanya vile alivyoambiwa. Hata wakimkataza, asema msinikataze, mimi niliambiwa nibebe na nimebeba. Hata kama ni Sabato nimeibeba. Na shida si kwangu. Sasa ninaambia simjui. Sasa umjui vipi? Ameambia mimi akiwa ameniambia beba we. Basi wakabaki wakimwambia wewe sijui nini na nini na nini, hakuna, hawakuweza kumrejeshea hali yake ya zamani. Alikuwa sawa. Sawa. Sasa kuna wengine walikuwa wamekaa mlangoni mahali akijua hapa ninachopewa mimi ni hii pesa tu. Alright? Sasa mtu akimsongelea yuanza kuhesabu. Akinipa kama 50 hapa nishapata mahamri mangapi? Mahamri matano. Akinipa kamia nishapata paka na maziwa ndogo. Akinipa 200 na mfuko wa unga. Akinipa 500 mpaka naweza kununua hata kilo karobo. Nikakara. Sasa naangalia mtu hivi anajua, sasa napiga hesabu. Anapiga sema inatoka ngapi hapa? Akaambia mimi hizo nasema sina. Hiyo unaotaka wewe mimi sina. Sasa niangalie kama hana basi. Lakini nilionayo mimi yashinda hizo. Kwa sababu kuanzia sasa utajitafutia mwenyewe. All right? Utakuwa ungojei kupiga mahesabu kwa kutegemea mtu, utapiga mahesabu ukitegemea nguvu zako. All right? Simama, lete mkono, simama, nenda. Haya. Huyu jamaa si jamaa kaa pale mlangoni akiombaomba. Sasa imekuwaje hivi? Hatuoni haya. Ndugu zangu, huyu niwaambie mambo haya. Huyu jamaa mnamuona hivi akitembea, sio sababu ati ni mimi. Si mimi. Ni yule aishie ndani yangu. Asema si mimi, ni Yesu aishie. Yesu aishie na. Hii ni yule Yesu mliyemsaliti, yule mliyemwangika. Nguvu hizo ndio zimemsimamisha sasa. Kwa hivyo yu hai. Praise be to God. Kwa hivyo hiyo ndio kusemekana kwamba Imani yetu ndani ya Kristo si kusema tu imani. Sisi ni imani ya matendo. Oh, kivipi basi? Tuende hiyo, tuangalie hiyo Waefeso. Tuangalie hiyo, tusonge mbele. Nataka kuipeleka mbio leo maana yake ndio siku mbili sijaisoma. Kwa nini tuko hivyo? Alright? Inakuwaje tuko hivyo? Tuko hivyo kwa sababu Waefeso 3 inatuambia sisi tumesikia kwamba wakati wa neema umefika. Na tumekubali. Wangapi wanakubali kwamba wakati wa neema umefika? Wangapi wanakubali hivyo? Sasa tukisoma, tunasoma kwa Ufunuo 3 3 3 3. Tunasoma kwa nini? Ambao ulimfanya Paulo ajue. Kama ulimfanya Paulo ajue, pia sisi. Sababu Paulo ni kama sisi. Tulianzia mahali ambapo hatukujua hizi habari vizuri. Alright? Kule tulikuanzia sote ni mahali ambapo tulikuwa sisi ni Mafarisayo. Tunafuata tu sheria na amri 10 za Musa. Ya? Na sheria za kanisani na amri za kanisa. Tulianzia kama Paulo tu. Alipokuwa akielekea Damascus, hapo alikutana na mwangaza na nuru ya Mungu. Nasi tumemulikwa na nuru ya Mungu. Si ndio? Nuru hii imefanyaje? Nuru hufanya kitu kionekane. Nuru haiji tu, ni ili tuweze kuona. Alright. Na kuona ndio inaitwa ufunuo. Haya. Palipo na giza inamulika, unasema ala, na maisha ya ulimwengu ni ya giza. Sasa nuru imetuangazia sisi tuweze kuona, na ndio tunaita ufunuo sasa. Kwetu imefunuliwa. Kama ilikuwa iko gizani, nuru imeangazwa, tumeona. Praise to God. Kwa hivyo sisi tunapata ufunuo. Sasa tunapo mambo yote tunayozungumza hapa mengi tumefanya kuonyeshwa ambapo watu hawaoni. Hey. Wana macho wanawaoni, wana masikio hawasikii na hawaelewi na hawafahamu. Lakini sisi tunasikia, tunaelewa, tunafahamu. Sasa mbona hamuelewi maana ya kuwa katika hiyo kitabu cha Waefeso kinazungumzia habari ya wale watu ambao wamesikia wakaelewa. Alright? Palipokuwa na giza wamewekewa nuru. Alright. Ya kuona mambo ambayo wenzao hawayaoni na wako nao pamoja. Yes. Kwani mambo tunayoona sisi hapa wenzetu pale nje hawayaoni. Na tuko nao pamoja. Yes. Tukitembea nao tuko sawa. Lakini huko ndani yetu tuko tofauti. Sababu tofauti yetu haiko hapa nje, iko ndani. Haya. Praise to God. Basi tunaposoma 3:4, tunaposoma tunaelewa knowledge. Kiswahili wanasema ni nini? Si ufahamu? Ufahamu wa siri ya Kristo. Kwa hivyo Yesu alikuja kama siri. Oh, siri. Siri, Siri kwa sababu kweli kabisa. Nipe ule mfuko pale. Nipe huo mfuko. Hiyo bagi yangu tu nipe. Nipe tu. Praise to God. Si hii ni bagi. Hii ni begi. Lakini begi maana yake ni kubeba vitu ambavyo viko ndani. Alright? Sasa wewe ukiona begi, hujui kuna nini ndani, utasema kuna begi. Kwa hivyo watu wengi Yesu Kristo ni begi. Wao ni begi.
Mwana wa Maria begi ni mtu begi, hawajui yule mtu ndani kulikuwa na nini. Sasa njoo brother, nikuonyeshe humu ndani mna nini. Kuna nini ndani ya begi yangu? Lakini begi unaiona eh? Unamuona Yesu eh? Lakini hujui kuna nini ndani, sio? Kuna nini ndani ya begi yangu? Kuna miwani. Sasa yeye anajua hii begi sio muhimu kwa yenyewe, hii miwani ndio muhimu. Njoo nikuonyeshe brother. Unajua hii nini? Si ndio? Mary, kuna nini kwenye begi yangu? Hujui. Lakini sababu nimemfunulia huyu, umeona nini ndani ya begi yangu? Microphone. Kwa hivyo kuna nini? Kuna miwani na micro. Sasa huyu akikwambia kuna miwani, huwezi kataa, manake yeye amefunulia. Ijapokuwa hakuona microphone. Lakini kwa vile amejua wewe pia umefunuliwa, ukimwambia kuna microphone hawezi kataa, sababu anajua kama vile mimi nilivyoonyesha miwani, hata yeye ameonyesha microphone. Sasa kazi yetu ni kuambiana vile vilivyo ndani ya Yesu Kristo. All right? Kila mtu anaonyeshwa chake. Wengine wanaonyeshwa upasta, wengine uinjilisti, wengine wamefunuliwa neno unaona, lakini najua hiyo yote kazi yake ni kueleza vilivyo ndani ya begi. Usibebee watu begi na kuambia angalieni begi, angalieni begi. Hapana. Waambie kuna microphone ndani, haleluya, ambao unaweza kuitumia kupaza sauti nayo. Tena ni wireless. Haitumii wire. Inatumia betri tu, na betri ndio roho yake. Hallelujah. Praise be to God. Wangapi wameelewa sasa? Hatumuoneshi Yesu begi. Tunaonesha Yesu ufunuo, sababu alikuja kufunulia siri za Mungu, tujue ndani ya uungu kuna nini. Haleluya. Sasa tumeelewana vizuri? Sasa alikuwa kuambia nyinyi ni wale ambao mmepata kuonyeshwa ndani ya begi. Sasa hapo ndio tunasema hii kitabu cha Waefeso kinatuzungumzia habari zetu. Tunashukuru Mungu sababu inazungumzia watu ambao ukisoma unajiona humo ndani. Nasema mimi ni mmoja wao. Naona sioni begi, naona microphone, naona miwani, naona. Sasa kuna mwingine ambaye kuna vitu vingine humo ambavyo wewe hujui, lakini haijalishi kama yeye ameona begi ndani akikwambia, si unakubali? Lakini kuna mtu ambaye hajaona ndani, atakwambia utajua huyo ni muongo. Hajaona ndani, mwambie nioneshe ndani. Nioneshe ndani. Praise be to God. Hizo ndio tunaamini kwamba sisi tunashukuru Mungu tuko katika hiyo hali ambao tungeonekana leo tungeambiwa kwamba hawa ni wale ambao Mungu amewafunulia siri zake. Haleluya. Siri za Mungu ziko wazi kwetu, twaziona. Kwa hivyo kuamini sio shida. Na hatuwezi kuaminishwa uongo. Hapana. Hapana. Acha nimwambie, kuna mahali pa kuuliza. Simu yangu, niko na simu. Unaona mimi nimepata laghai moja. Laghai. Ningekuwa sina mahali pa kuuliza, ningeumia. Mimi nadai NHIF pesa. Mpaka leo hajanilipa. Imevunjika lakini na wadai. Mnaelewa vile nasema? NHIF mnajua eh? Ilipomalizika ilibaki na deni langu ambalo sijalipwa, ambaye anafaa kunilipa ni SHA. Si ndio? Sasa.